Baba wala mama, yatima ni mimi, maradhi yaniandama, mgonjwa ni mimi, sina hata pa kulala, fukara ni mimi, naona dunia imeniandama. Nitetee, nitetee, nitetee mimi, Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi, nitetee, nitetee, nitetee mimi, Flora nitetee.
Mfuatiliaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, siku ya leo niliamka vizuri na shughuli zangu kama kawaida, na nimeanzia kufanya kazi zangu za familia yangu nje, na nimeweza kuja ofisini, muda umeenda. Nimekutana na dada huyu akiwa ameongozana na kaka nimemkuta amelala mlangoni. Kiukweli tulikuwa tumefunga kwamba hatufanyi kazi za jamii haswa wagonjwa kwa kipindi hiki ambacho kuna hili tatizo la corona. Lakini nimekutana na huyu dada, nimeshindwa nifanye nini. Naomba tu niongee naye, tuangalie tatizo lake ni nini, tushirikiane angalau kumsaidia. Atuambie amefikaje hapa, ametokea wapi na changamoto zake alizonazo, kwa sababu 90% ya changamoto zake inaonekana kwa macho. Hapo mbona naona unakaa kwa shida sana. Ukae chini.
Chini ya sitaweza.
Chini, unaweza kuongea kwa sauti kidogo?
Nitajitahidi.
Utajitahidi eh? Umesema ukikaa hapo ndo unakaa vizuri au ukikaa chini?
Chini ndo nitahangaika.
Atakulipa jalia kwa yote ulowatendea. Nitetee, nitetee.
Kaka, habari ya kwako?
Nzuri.
Hebu niambie majina yako na umetokea wapi mpaka umefika hapa kwetu.
Mimi naitwa Wilson Yona Lugalabamu, natokea Buhongwa. Ndio.
Ndio.
Juu ya huyu mgonjwa, nafikiri ni muite dada yangu ambaye tulikuwa pamoja Bugando, kwa sababu yeye ndiye aliongea naye kwa kirefu zaidi, kwa sababu tulikuwa Bugando tukamkuta pale. Kwa hiyo yeye dada yangu ndiye aliongea naye kiurefu zaidi. Kwa hiyo naomba yuko hapo chini, ngoja nimuite upate kuongea naye zaidi.
Huyo dadako yuko wapi?
Habari ndugu wa Tanzania, kwa majina naitwa Judith Julius, ni mama mwenye mtoto mmoja anayekwenda kwa jina la Ebeneza. Nimekuja hapa mtoto wangu akiwa anasumbuliwa na mapunye kichwani pamoja na usoni. Nikawa nimekuja kuchukua sabuni ya Nifo Herbal Soap. Nimeitumia ndani ya siku 4, nikawa nimepata matokeo yaliyo mazuri, mapunye yale yakakauka ya usoni na kichwani pia. Niliendelea hivyo kutumia hiyo sabuni mpaka sasa hivi, sio kwamba nimeacha, ninaitumia, naendelea kuitumia. Na mtoto wangu pia alikuwa amedhoofika, nikawa nimechukua kutokana na matangazo ambayo nilikuwa nikiyaona kwenye peji ya Flora Nitetee, nikaja nikachukua unga huu hapa, uji Miracle, nikaanza kutumia. Nilivyoanza kutumia, kiukweli matokeo niliyaona, naendelea kuyaona. Mtoto amekuwa mchangamfu sana. Ninawashauri Watanzania wenzangu muweze kutumia product za Nifo.
Naweza kunielezea, kuniambia majina yako na ukaniambia historia yako angalau tu kwa kifupi.
Ndiyo. Dada, asante sana kwa kunipokea. Mimi kwa jina naitwa Margaret Masaru, natokea Usagani, mzaliwa wa Kongoro, wilaya ya Magu. Historia yangu, tumekulia kwa baba mzazi na kuanza kuugua kwangu baba.
Wewe umezaliwa wapi?
Kongoro, wilaya ya Magu.
Kongoro ni mkoa gani? Mkoa wa Mwanza, wilaya ya Magu. Na wazazi wako wako wapi?
Ni walikuwa Chabuko huko Kongoro, walishaga fariki.
Wako huko huko. Walishafariki wote?
Ndio sasa nikapata ile shida Ya kuanza kuugua.
Hebu ngoja kwanza, Margaret.
Mbe.
Wewe ulizaliwa Magu huko wilaya ya Kongoro na ni kitongoji cha wilaya ya Magu, kitongoji cha Kongoro, si ndio?
Wilaya. Ndio.
Na wazazi wako walikufa wewe ukiwa mkubwaje?
Tuliachwa tukiwa tunasoma.
Mlikuwa mnasoma?
Tulikuwa kwa mama ambaye
Ongea kwa sauti kidogo.
sio yule hajatuzaa, ila tumekuwa tunajua ni mama, tulikuwa tunaita ni mama. Tulikuwa tunaita ni mama.
Wewe wazazi wako mlizaliwa wangapi?
Sisi tulikuwa wawili.
Mmezaliwa wawili. Wewe na nani?
Na kakaangu
Kakako ndo mkubwa au ndo mdogo kwako?
ni mkubwa, mimi ndo mdogo.
Ehe. Baada ya kuzaliwa nyumbani, baba na mama walifariki mkiwa wadogo.
Yaani sisi tumekulia kwa mama ambaye tunajua ni mama mzazi.
Mlikuwa mnajua ni mama yenu mzazi. Aliwalea kuanzia nyie mkiwa wachanga. Alafu ikawaje?
Sasa baba yetu alipofariki sasa, ndio sasa kuja kujua huyu sio mama mzazi.
Ah, alikuwa anaishi na baba.
Tulikuwa tumekusanywa hapo watoto wote wa mama tofauti tofauti.
Ehe. Ehe. Mlikuwa mmekusanya watoto wangapi pale?
Pale wa mama tofauti tofauti tulikuwa kama wanne.
Na yeye mwenyewe alikuwa na watoto. Huyo mama alikuwa na watoto.
Alikuwa
Alafu mkaendeleaje pale?
tukaendelea sasa kuishi. Sasa alipofariki sasa katuacha tunasoma.
Baba.
Tumeishi hivyo hivyo nikamaliza darasa la 7. Sasa shida sasa ikatokea sasa. Akasema mimi hapa nataka niishi na watoto wangu niliowazaa. Unaona? Sasa mimi sasa nikajiuliza sasa mimi nitaenda wapi? Nifanyeje? Unaona? Sasa mimi kwa akili yangu nikajituma sasa nitaenda wapi? Nikaamua tu bora nianze kufanya kazi za ndani. Kwa nimefanya kazi za ndani
Ilikuwa mwaka gani huo dada?
2008.
2008. Wewe una miaka mingapi sasa hivi?
Sasa na miaka 30.
Una miaka 30. Ehe.
Nimeanza kufanya kazi za ndani hapo. Baadaye sasa nikapata kuolewa na kupiga kazi za ndani.
Kwenye kazi za ndani, wakati unapiga kazi za ndani, ulikuwa umefanya kazi kwenye nyumba ngapi?
Yaani nilikuwa bado na kwenye mji mmoja.
Na kakako kipindi hicho yuko wapi?
Yaani yeye sasa ni mwache, si wewe walikuwa wanaenda ziwani. Wanaenda kuvua huko ziwani.
Wanavua. Ehe.
Naye sasa maisha yake alikuwa huko ziwani.
Ah. Kwa hiyo baada ya kufanya kazi za ndani uliolewa. Dada karibu. Karibu. Karibu.
Asante.
Asante sana.
Asante dada.
Karibu sana.
Asante.
Ehe. Naongea na dada, nitarudi kwako. Wakati kaka ameenda kufanya kazi za ziwani, alikuwa anavua? Ehe, ikawaje sasa wewe ukaendelea kufanya kazi za ndani mpaka muda gani?
Ila sasa yeye sikuwa naye mawasiliano sasa.
Hamkuwa mnawasiliana?
Na sikuwa na simu, nilikuwa hewani tu hivyo hivyo.
Ehe.
Na yeye hata kunitafuta, hata kutafutana ilikuwa ni hakuna.
Na ulikuwa unalipwa mshahara shilingi ngapi?
Hapo ilikuwa bado nilianziaga mshahara 15,000. Baadaye sasa wakapandisha nikawa natumia kwa 20,000. Nimekaa hivyo baada ya 2009 sasa ndo nikaolewa. Lakini hata sijaolewa nilikuwa naugua na wananitibu pale ninapofanya kazi za ndani.
Ulikuwa unaugua nini?
Nikuugua malaria, yani mpaka waliita malaria sugu. Kwa wakawa wananiongezea hata dripu zile za kwinini. Ndio wanasema ndio malaria yake itapona na kupungukiwa kwa damu hivyo. Baada nikaolewa, nikazaa watoto wawili.
Uliolewa na nani?
Na mwanaume tu tulikutania huko huko nilikuwa nafanya kazi.
Yeye alikuwa anafanya nini?
Na yeye alikuwa anafanya kazi
Za ndani.
dukani alikuwa ameajiriwa. Kwa hiyo tukawa tumekutana tu akanioa.
Pole dada.
Asante.
Nikupe maji? Nikupe maji?
Hapana.
Aha.
Sasa tumeishi sasa nikawa naugulia tu hivyo hivyo. Naugulia ananitibu, naugulia hivyo hivyo. Mwisho wa siku sasa changamoto akawa naye anazipata.
No, ulipata mtoto? Una mtoto, una watoto wangapi?
Watatu.
Una watoto watatu ambao watoto wakati unazaa ulikuwa hujaanza kuumwa?
Yaani nilikuwa najifungua kawaida tu, yaani nilikuwa kuugulia tumbo lilikuwaga halijai.
Halijai. Mtoto wa kwanza ulijifungua vizuri, tumbo halikujaa.
Naugulia tu.
Mtoto wa pili, mwaka gani ulijifungua mtoto wa kwanza?
Na wa pili, yaani ilikuwa halijai. 2010.
2010.
Ndiyo.
Wa pili ndo wakafatana hivyo.
2012.
2012. Na ulivyojifungua mtoto wa pili tumbo halikujaa?
Hamna, yaani ilikuwa ni kuugulia ugulia tu.
Vya kawaida. Watatu ulivyojifungua?
Yaani nimekuja kujifungua kabisa